Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana mkutano kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize kwenye page yake ya Instagram. Naona ameamua kuchukua ile video ambayo mwanadada Esma Platnumz alipokuwa na mpenzi wake siku ya juzi. Nadhani video hii ilikuwa ni live by the way. Captain aliweza kusogezea kwa ukaribu kabisa. Kwa wale ambao hawajamsikiliza, basi unaweza kushuka kwenye video za chini kabisa. Kuna video ambayo mwanadada Esma Platnumz aliweza kuingia live akiwa na mpenzi wake kitandani. Alikuwa na mwanaume wake ambao ni mtu wa Mtwara, pia na yeye, na wanapendana kweli kweli. Akawa anasifia na kusema kwamba jamani, katika watu ambao ni wapambanaji na hawataki kulelewa, wanaume ambao hawataki kulelewa basi ni wanaume wa Mtwara. Wanaume wa Mtwara, yani wa Makonde, ni watu ambao hawapendi kulelewa. Ni mwanaume ambaye yuko lazi apambane, alale njaa, ila pesa zote ambazo anazipata ampelekee yule mwanamke au mtu ambaye anampenda kwa dhati. Kwa hiyo ni wachache sana ambao mnakuta ni mtu wa Kimakonde afu analelewa. Hiyo ni video ambayo tutakuwekea by the way kumsikia vizuri Esma akiwa anaongezwa kauli. Maanake alikuwa anamsifia mwanaume wake kwamba hata anasema kwamba hata mume wangu mimi pia au mpenzi wangu ambaye nipo naye huwa anapambana, sometimes yuko radhi akose pesa yeye, lakini aniletee mimi mwanamke wake ambaye ananipenda. Na pia nikagusia mimi nikasema kwamba hata Harmonize pia unaambiwa kipindi kile bado hajawa na pesa yoyote, hana hata maisha vizuri. Aliwahi kujichanga changa akapata milioni 30 akampatia mwanadada Wolper, akawa ameenda China kufuata mzigo. Lakini alipoenda kule China ndo akaenda kukutana na kina Rich Mitindo ambaye kwa sasa ndo mume wake, akawa anamchiti licha kuwa walikuwa inasemekana walikuwa na mahusiano ya chini kwa chini, lakini safari za kwenda kule kwenda China ni kwa sababu alikuwa anaenda kwa huyu Bisho ambaye ni Richard au Rich Mitindo. Sasa kwa hiyo Makonde pia ni mpambanaji kweli kweli, na alikuwa anapambana kwa ajili ya mpenzi wake. Tuangalie kwanza video ambayo Esma Platnumz aliweza kuingia live na kuongea, alafu tuje tuone pia alichokisema Konde Boy baada ya hiyo video kuwa amechukua Harmonize mwenyewe na kuiposti kwenye Insta story yake akimsifia mwanadada Esma kwa kitu ambacho amekisema. Tuangalie kwanza video.
Naomba nikwambie kitu kiukweli, naomba tu niongee ukweli. Mimi yani katika kabila ambalo mi najua watu wanapenda kunani, yani kulelewa, sio kabila yani wa Makonde, mi najua ni watu ambayo wanapenda sana yani mi na, yani hawapendi kulelewa, na kama wapo Makonde sidhani, lakini mimi nao wajua mimi hawapendi kulelewa, wanapenda kuwakea wapenzi wao, yani wao furaha yao wao watafute, hata waibe, hata yeye asiwe na hela, lakini awampe mpenzi wake. Na hata mi naona kwako, yani kwamba ukipata pesa unaniletea mpenzi wako, na I'm so happy jamani. Yani nafurahi na nakuwa na amani.
Really?
Yes.
Okay.
Kwa wale wanaongea kwamba eti oh, Esma.
Kama kuangalia hapa Mwamba akaja akasema kwamba Harmonize akaja akasema kwamba umesema yote kabisa, umesema yote kabisa, mnafeli wapi dada zetu? Alafu akaweka emoji ya kucheka Harmonize, maana yake amemkubali kweli kweli. Anasema kwamba kwa kweli Esma, kwa kitu ambacho umekiongea umeongea ukweli mtupu, ila sijui dada zetu wanafeli wapi, maana wengi wao tamaa zimewajaa kweli kweli, lakini ulichokiongea ni cha ukweli na wala sikupingi, uko vizuri na uko vizuri kweli kweli, na hongera pia, hongera sana. Kwa hiyo Harmonize ameonyesha kusupport kitu ambacho kilizungumziwa na mwanadada dada yetu Esma kwamba wanaume wa Kimakonde jamani ni watu ambao wanakea sana. Ukipata mwanaume wa Kimakonde usitegemea atakuwa anakutegemea wewe, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamwandama kweli kweli yule mwanaume wa kwake Esma, wakisema kwamba yule mwanaume yuko pale kwa Esma kwa sababu anatafuta pesa, yani ameshaona mwamba hajiwezi, hana lolote, kwa hiyo ikabidi atafute namna yote kumpata Esma. Kwa manake anamlelewa na Esma, kwa sababu Esma lazima atakuwa na vipesa, kwa sababu mtu ambaye anafanya biashara kwa mwanamke pesa inakuwepo tu.
Baada ya kusema hivyo Esma kwamba kazi ipo jamani. Haya akina dada tafuteni wanaume wa Kimakonde, maana Esma amewafanyia promo kweli kweli hawa wanaume wa Kimakonde. Wasema ila ni ukweli. Wasema kwamba sio kweli bana. Wasema na huwa unapenda kumsogeza uso. Wasema kwamba alivyo mzuri sasa jamani. Wasema kwamba da itakuwa ni kweli wanaume wa Kimakonde wanajua kupenda na kujali. Na mimi nije nitafute tu mwanaume wa Kimakonde nione kama atanijali kama ambavyo Esma anawasifia. Kama yeye amepata bahati ya kupendwa namna hiyo, basi acha nione itakuwaje. Wasa kwamba huyo Harmonize sijui kawaje jamani siku hizi. Yaani alikuwa ametulia tukamwona ni mtu ambaye kabadilika, lakini sasa hivi naona tena amerudi kule kule ambako alikuwa na ujinga, alikuwa anaongea mambo ya kijinga na ya hovyo. Hata simuelewagi kabisa, simuelewagi huyu ndugu yenu. Wasa kwamba du, kweli bana, naona sasa hivi haya mambo yameshakuwa ni kushindana tu. Wasa kwamba wanaume wa Kimakonde of course wanajitumaga sana. Hata mimi nishawahi kudate na mwanaume wa Kimakonde, alikuwa ni chinga, lakini kiukweli nilifurahia sana, nilifurahia sana. Kwa hiyo inaonekana kuna ukweli ndani yake, kwa sababu ukiona wakifika wawili watatu wanakuwa wanazungumzia issue kama hiyo hiyo moja, basi ujue kuna ukweli ndani yake, kwamba wanaume wa Kimakonde. Lakini pia tupo na sisi huku jamani, tupo wengine tu makabila yetu yamejificha, lakini tuko vizuri sana, tunatoa pesa sio poa, tunamwaga pesa kama mafisadi, lakini hatuna mia sisi. Leo tukipata mwanamke ambaye kidogo akatuvutia, yuko vizuri safi safi, ana mambo mengi, basi ataenjoy kweli kweli, atakula maisha kama kawaida. Kwa hiyo na sisi pia jamani, mtufikirie, tupo sana na sisi tupo, tunaombeni jamani msitusahau. Kwa hiyo mkajisema tu nyie tu jamani, mara nyie ni wazuri, na sisi pia tupo tunamwaga pesa kama sio poa. Kwa karibuni sana kwenye ulimwengu wetu, mtaweza kuenjoy zaidi. Na sisi msitutenge. Basi kwamba Wamakonde of course wako vizuri sana kwenye upande wa utoaji. Ndio maana hata Konde Boy amefilisiwa na Kajala kwa sababu alikuwa ni mtoaji sana. Kajala amempiga pesa zote na huyu kijana sasa hivi anarubaruba, hana mbele wala nyuma. Kwa hiyo sometime ukitoa sana uwe na kiasi, sio unatoa tu mwisho wa siku unaishiwa pesa zote unaanza kulalamika tena. Maanake hapo unakuwa unakosea kwelikweli na akili yako inakuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo lazima uwe na kiasi, ubalance mambo, unatoa pesa lakini unajitahidi pia kujua kabisa kama kuna kesho pia naweza nikaja nikadhalilika nikawa sina pesa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibrace. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy na kupata update zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Usisahau kuwa nasi kwa info zote ambazo tunahakikisha haumisi chochote kila siku kila itwayo leo. Tunapoamka tunakuletea taarifa zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania.